Ni katika mikutano ya GAiN mwaka 2022, mikutano hii ambayo imeendeshwa katika jengo hili ambao unaliona na kuhudhuriwa na wachungaji watano kutokea katika jimbo la Ziwa Tanganyika, jambo ambalo limekuwa ni la pekee sana. Ni kwa mara ya kwanza jimbo hili kuwakilishwa kwa idadi kubwa kama hivi ya wachungaji. Miaka yote huwa tunapata mchungaji mmoja tu, lakini mwaka huu tunamshukuru Mungu kwa mapinduzi ya teknolojia na hari ambayo imekuwa ndani ya wachungaji, na hivyo tuwatie moyo wachungaji wote pamoja na wazee wa kanisa, makatibu wa makanisa, yani makarani wa kanisa, wahazini wa makanisa pamoja na waumini wote. Mikutano hii ni kwa ajili ya kukufanya ufae kwa ajili ya uinjilisti wa kidigitali. Kazi mlioifanya kama kanisa mnaweza msielewe, lakini nawahakikishia kwa wachungaji wenu kuhudhuria mikutano mikubwa kama hii, ni wazi ya kwamba wanaporudi wanakwenda kuwafundisha yale ambayo yamefundishwa hapa, na hatimaye ninyi nanyi mtajua namna sahihi ya kuweza kuwafanya watu kuwa wanafunzi kwa kupitia digital evangelism. Bwana akubariki sana kwa namna ya pekee, lakini pia nawashukuru washiriki wote waliohudhuria katika mikutano hii. Hawataondoka kama walivyo, na hata sasa nimekutana nao wanakuambia kwamba mchungaji, tumebarikiwa sana. Hivyo wewe ambaye ulikosa nafasi ya kuhudhuria, ninapendekeza usikose tena unaposikia mikutano mingine inatangazwa, kwani mikutano hii ni kwa ajili ya kutuandaa kiuinjilisti, uinjilisti wa kidigitali. Bwana akubariki.
Kwa majina ninaitwa Michael Makama, ni mchungaji wa mtaa wa Kipande kutokea kule jimbo la LTF Sumbawanga. Tumekuja hapa kwa ajili ya mkutano wa GAiN, mkutano ambao umekutanisha watu wa mawasiliano, wazee wa makanisa, wachungaji na watu kutoka katika kada mbalimbali. Tumekuja hapa ili kujifunza namna ambavyo tunaweza tukapeleka uinjilisti kwa watu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, kwa njia ya simu, kwa njia ya kompyuta na vitu vingine. Lakini kikubwa ambacho mimi nimekipata ni kwamba kumbe tunaweza tukawafikia watu wengi zaidi kupitia mitandao ya kijamii kuliko ambavyo tunaweza tukatumia vitabu na vitu vingine kama mahubiri ya hadhara. Mitandao ya kijamii inakutanisha watu wengi zaidi kwa wakati mmoja. Kwa mfano, tumejifunza namna ambavyo unaweza ukatumia simu, hasa ule mtandao wa WhatsApp, kuwakutanisha watu zaidi ya 1000 kwa wakati mmoja na wakasoma kitu kimoja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwa muda wa dakika chache unaweza ukajikuta umehubiri watu wengi sana kuliko vile ambavyo ungeweza kuwaita katika ukumbi fulani au katika eneo fulani maalum. Kwa hiyo katika mitandao ya kijamii tunaweza tukawahubiri watu wengi zaidi. Ninatoa wito kwa watu wote ambao wananisikia kwamba tutumie mitandao hii ya kijamii. Simu zetu zisitumike kwa ajili ya maovu, badala yake zitumike kwa ajili ya kupeleka ujumbe ule ambao Mungu ametuagiza kuupeleka kwa ulimwengu. Bwana wabariki sana.
Kwa majina naitwa Mchungaji Shangari Sifuni Mote. Nimekuwa nikijitahidi kuhudhuria mikutano hii tangu tulipokuwa tukiita Teini mpaka sasa ni GAiN. Na ninachoweza kusema tu ni kwamba kila wakati ambapo nimekuwa nikihudhuria mikutano hii nakuwa nikipata nguvu na hamasa zaidi ya kuendelea kuhudhuria mara kwa mara, na hata mwakani nitajitahidi niweze kufika. Katika mikutano ya mwaka huu neno kubwa tumepata kwamba katika utume ambao Yesu ametupatia, enendeni, akasema sisi ni wavuvi, tunapaswa kuwafikia samaki mahali walipo. Hatuwezi kwenda kuvua mahali samaki ambapo hawapo. Na mikutano hii inatufungua macho kwamba sasa hivi watu ama samaki wanapatikana katika mitandao. Tunaweza kuwafikia watu wengi kwa wakati mmoja. Tumepata visa vingi namna ambavyo mikutano iliyokuwa inaandaliwa kwa gharama kubwa, lakini matokeo yakawa ni madogo, lakini kupitia mitandao, kupitia simu yako ulionayo, unaweza kwa gharama ndogo sana, hata kwa vocha shilingi 1000 ukawafikia watu wengi, na watu wengi wakabatizwa, wakatoa maisha yao kwa Yesu, Na wakaandaliwa kwa ajili ya ufalme. Kwa hivyo nitoe wito kwamba tutumie teknolojia hii katika kupeleka kazi ya Mungu, tusiende katika ule upande mbaya wa mitandao, lakini tutumie simu zetu katika kuhubiri Injili na kueneza mambo ya wema. Bwana awabariki sana.
Kwa majina ninaitwa Justin Mbajo, ni mchungaji wa mtaa wa Mbozi kutoka katika jimbo lile la LTF. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kuruhusu niweze kuhudhuria katika mikutano hii ya GAIN. Ni kwa mara ya kwanza ninahudhuria katika mikutano hii na nimekuwa nikisikia mikutano hii ikifanyika na mambo ambayo yalikuwa yanaelezwa, lakini katika kipindi hiki imekuwa ni fursa yangu ya pekee kuhudhuria na kujifunza mambo mbalimbali, namna ambavyo tunaweza tukaufikia ulimwengu kwa njia ya mitandao. Kwa kweli kwangu imekuwa ni hamasa kubwa sana, japo ni kwa mara ya kwanza, lakini imenitia moyo, imenitia nguvu kwamba mikutano hii si ya kukosa, kwa sababu mambo ambayo tunayajifunza ni mambo ambayo wakati mwingine tumekuwa tukiyazoea, tukiyafanya mara kwa mara, lakini ni hatukufahamu tu namna ambavyo tunaweza tukaelekezwa jinsi ya kuyatumia mambo hayo kwa ajili ya kufanya uinjilisti, hususan mitandao ya kijamii ambayo asilimia kubwa tumekuwa tukichangamana nayo, lakini kupitia mikutano hii tunatambua kuwa mitandao hiyo tunatakiwa tuitumie kwa ajili ya kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo ninapenda kutoa wito kwamba tuna kila sababu ya kuhudhuria katika mikutano hii ili tuweze kupata mambo mengi na mambo mbalimbali ambayo yatatusaidia kuifanya kazi ya uinjilisti kwa njia ya mitandao ama kwa njia ambayo ni rahisi kabisa. Fedha kidogo ambayo unaweka kwenye mtandao, bando unalotumia, badala ya kutumika kwa ajili ya kuangalia vitu mbalimbali vichekesho, utalitumia kwa ajili ya kuwaleta ama kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi. Ninawaalika na kuwakaribisha wote tuweze kuhudhuria katika mikutano hii ya GAIN. Lakini vile vile ninatoa wito kwa watu ambao wamehudhuria katika semina hizi, tutakaporudi huko makanisani kwetu, tuna kila sababu ya kuwaeleza wengine kuhusiana na kile ambacho tumekijifunza katika mikutano hii ya GAIN.
Naitwa Mchungaji Bahati Mlozi, mtaa wa Sumbawanga. Nimefurahia sana mikutano hii ya GAIN ambayo imefanyika hapa Mwanza. Ni mikutano ambayo kwa kweli imenibariki kwa nafsi yangu, kwa sababu nimegundua kwamba kumbe mimbari ipo mkononi mwako, na mimbari hiyo ni simu yako. Mimi wito ambao nataka nitoe ni kwamba kutumia simu yako kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa Yesu Kristo ndiyo njia pekee ya kuwafikia watu. Hivyo nitoe wito mkubwa sana kwamba tumia YouTube yako, tumia Facebook yako, tumia WhatsApp yako kuhakikisha kwamba watu wanapata habari njema kwa kupitia mitandao ya kijamii. Bwana awabariki sana.
Naitwa Mchungaji Benson Mwashinga, mchungaji wa mtaa wa Kasimba pamoja na Ifinsi pale Mpanda. Tumehudhuria katika mikutano hii ya GAIN mwaka huu hapa Mwanza. Imekuwa ni mikutano yenye mibaraka mikubwa sana. Mambo mengi ambayo tumejifunza kwa ajili ya kufikia ulimwengu kwa kupitia vifaa vyetu vya kielektroniki, yani namaanisha digital. Hii ni moja ya njia ambazo tutaweza kupeleka ujumbe wa malaika watatu kwa kasi zaidi kuwafikia walimwengu. Na tumekuwa na moto ambao unasema 24/7, ikiwa na maana wasabato zaidi ya milioni 20 kufikia watu wa ulimwengu wapatao zaidi ya bilioni 7. Na hatutaweza kuwafikia kwa njia tulizokuwa tukitumia zamani. Njia pekee ambayo tutaweza kuwafikia watu bilioni 7 ni kwa kupitia mitandao ya kijamii na mitandao mingine. Hivyo wito wangu kwa kila anayesikiliza ni kwamba tutaweza kuwafikia watu bilioni 7 kama kanisa tukielewa huu mpango maalum muhimu kwa kutumia mitandao ya kijamii na mitandao mingine ya kisasa kupitia teknolojia pekee, kuanzia mtu wa ngazi yoyote ndani ya kanisa akitumia kwa ufasaha mitandao hii, tutaufikia ulimwengu na watu zaidi ya bilioni 7 watapata ujumbe wa marejeo wa Yesu Kristo. Amen.
Kwa majina ninaitwa Yona Mapala, ni mshiriki wa kanisa la Majengo Mapya, mtaa wa Namanyere katika jimbo la Ziwa Tanganyika. Mimi binafsi ninamshukuru Mungu kupata nafasi ya kuweza kuhudhuria katika mkutano huu wa GAIN. Kwa kweli nimejifunza mambo mengi mazuri ambayo wakati mwingine nilikuwa siyaelewi, hususan kwenye swala zima la upelekaji wa Injili katika maeneo mbalimbali, hususan kwa watu ambao hawajamjua Mungu. Tuna mbinu nyingi ambazo tumefundishwa hususan kwenye swala la kutumia teknolojia kwa ajili ya kupeleka Injili ili kuweza kumfikia kila mmoja. Kauli mbiu tumejifunza ambayo ilikuwa inasema kwa ulimwengu mzima wa Adventista wa Sabato tuko milioni 20, lakini ulimwengu mzima una watu bilioni 7. Sasa namna ya kuweza kuwafikia wastani wa bilioni 7 kwa milioni 20, maanake kila mmoja, kila mshiriki anatakiwa awafikie watu 350. Kwa hiyo kwa watu 350, njia rahisi na ni bora ambayo kuweza kuwafikia ni kutumia teknolojia, hususan vitendea kazi tulivyonavyo, kwa mfano kama simu, tuna television, lakini pia tuna redio na vyombo vingine vya habari ambavyo tunatumia kama magazeti. Kwa hiyo tukivitumia hivi vyote tunaweza tukafanya kazi kwa wakati mfupi na kwa ufanisi mkubwa zaidi, na tutafanikiwa kuweza kuwafikia wengine. Wito wangu kwa washiriki wa makanisa yanayotokea katika jimbo la Ziwa Tanganyika, mikutano kama hii sio ya kukosa, kwa sababu tunajifunza vitu vingi ambavyo vinatuwezesha kupata njia bora zaidi ya kuweza kuwafikia watu. Lakini pia tumejifunza namna ya utoaji wa matoleo kwa njia ya mtandao, na pia kwa makarani wa kanisa namna ya kuwasajili washiriki kwa njia ya mtandao. Kwa ni vitu ambavyo makanisa mengi hatujajifunza, lakini kupitia mikutano hii tunajifunza na tunaelewa na namna gani tufanye kazi kwa ufanisi kulingana na ulimwengu unavyopiga hatua katika habari ya teknolojia. Asante.
Injili kidijitali iende kasi angani, wa karibu na wa mbali, kila kona duniani, wafikiwe na Injili, Injili, mkombozi wa mwamini, mwamini, watu bilioni 7 waonyeshwe msalaba.
Uinjilisti wa kidigitali. Barikiwa sana kutokea hapa hapa katika jengo hili la Re Meridian. Kukuletea habari hizi si mwingine ni mimi mtumishi wako Mchungaji Haruni Nehemiah Kikiwa, Lake Tanganyika Field.